Dozen Selection.
Naona style yenyewe kwanza imechange.
Unajua tena
Nimepita parking pamejaa.
bwana Mlimani City na Watanzania, yeah. Wametufurahisha tu, yeah.
Anaanza kukutengenezea mazingira kwamba padogo hapa unahitaji.
Ndani hofu nilionayo ni hiyo kwamba sijui tunataka sisi twende wapi sasa, lakini ndo nyanja za kwenda stadium, yeah.
Sawa, kwa mvaji huu ina maana nawe pia utachekesha, utabaki una host show tu kama MC kama unavyofanyaga.
Of course kila siku nachekesha, lazima nichekeshe ndo ni host. Ukitaka kuhost stand up comedy lazima uwe stand up comedian. Usipofanya stand up comedy utakuwa unawafanya watu wanapoteza ile mood ya stand up comedy. So unatakiwa uchekeshe then uhost, uchekeshe then uhost, yeah.
Watanzania wanasubiri ndani, hebu tuambie kitu ambacho umejipanga kwa ajili ya hiyo.
Watanzania wajue kwamba tumekuja kuchekesha tu, na wao kazi yao ni kucheka tu, ndio cha msingi, yeah.
Kwa achievement hii ya mwaka huu 2020 unaiona wapi comedy?
Bro, yani mimi ninachoona ni kwamba industry Tanzania tumeongeza industry nyingine ambayo ilikuwa inachukuliwa poa, stand up comedy. Ucheshi wima ambayo in next 2-3 years tunaongelea stadiums za Tanzania zitakuwa hazitoshi. Kama sasa hivi ukumbi wa Mlimani City ndio ukumbi mkubwa, lakini tumeujaza, kwa hiyo tunamaanisha hata stadiums zitakuwa hazitoshi ndani ya miaka 3 ijayo. Yeah.
Sawa,
Ukisikia watu wanakulinganisha na mtu mwingine, wewe na kama hivi umeweza kujitutumua na umemleta Eric Omondi, moja kati ya best comedian Africa. Ukisikia watu wanakufananisha na watu wengine, wewe kwako inakuwaje hii?
Ni binadamu, comparison lazima, sio kitu cha kuwaza au na kujisikia. Yawezekana nikajifeel vibaya sometime kutokana na kwamba unaweza kuwa unalinganishwa na mtu ambaye wewe yani kwenye ramani zako hayupo. But ni challenge za kikazi ambazo ni za muhimu sana. Isiwe personal tu. Kuna wengine wanalinganisha ikawa personal sana kiasi cha kwamba wanaenda kwenye mambo binafsi. Lakini mimi wakilinganisha kikazi, man, I know I'm the best. Sihitaji kuambiwa na mtu, I'm the best, I know that.
Imesemwa sana Cheka Tu inaenda next level, inaenda kwenye mapinduzi na mapinduzi yanaanza leo. Haya mapinduzi yanafananaje? Hem, tueleze kwa ukubwa wake.
Mapinduzi ya stand up comedy, kwa wanaofuatilia stand up comedy Tanzania waliona. Tulianza tangu tulipoanza Cheka Tu. Hatujawahi kusita, hatujawahi kuacha, hatujawahi ku give up. Sio kwamba tuchezei za pua mzee, tunachezea. Lakini at the end of the day ni dream tulionayo na focus tulionayo inatupa nguvu ya kuendelea kwenda na kuto ku give up. Kwa hiyo tunaona tunaenda sehemu kubwa sana. Revolution is just there. Kwa hiyo anayeifanya na asiyeifanya wote watashuhudia ikitokea. Yeah.
okay, sawa, mimi nitakuuliza kabla hajafika issue ya gharama. Wanaamini watu wametumia hela nyingi kumleta Eric.
Eric is expensive. Bro, ukiondoa habari za performance fee, Eric kumleta safari yake tu, ni anatoka hapo Kenya, lakini safari yake tu imecost hela nzuri sana. He is expensive.
Zaidi ya mia ngapi au dola? Hebu tuambie hapo.
Kwenye dola nini, hebu njoo. Dola hapana.
Ha?
Dola sitaki kuongea, wanataka kuongelea eti
Najua laughter yako ni ile.
Huyu tayari ameshashinda tuzo ya mchekeshaji bora Afrika.
wanataka kuongelea habari za dola eti nimekuleta kwa bei gani? Hiyo inabaki kati ya mimi na Eric, but he's expensive. This guy is expensive. Amenitesa huyu.
Hamna.
Amenitesa. Yaani mpaka anafika hapa.
Hamna.
Bro, nimehenya.
Hamna.
Ila it's all good.
Hata usia.
He's a brother, he's doing it for love. Na hicho na appreciate sana.
Okay.
Yeah.
Eric, karibu.
Asante.
Watanzania wako tayari kwa ajili yako ndani. Kwanza unawaambia nini?
Asante sana. Naambia tutawaangusha. Tutawa disappoint. Kwa hiyo amefanya part yake, hao wamekuja, mimi niko hapa, so kila mtu afanye part yake. Washatuheshimu, wametuonyesha mapenzi kwa kuja na kuja. So si pia tufanye part yetu kuwachekeshe, ushaelewa? So hiyo ndio tunawa promise. Hapa ni kucheka tu.
Makomedian wa kike wamekuwa wachache sana. Nadhani mnahitaji kuwakuza, mnawanyima nafasi au inakuwaje mpaka hawapo?
Wengi wanasema football, comedy ni kama football. Haina kina dada wengi sana. Ilhali saizi wameanza kuchipuka. Kuna wale hata mami yuko, sivyo?
Yeah.
Mama Koi yuko kule Kenya, tuko na kina Mamito, Ticha Wanjiku ambao you know for wakuja next time.
Wanakuja.
Wacha nikupa idea sasa. Hapa mbele ya media. Fanya Cheka 2 African Queen Edition. Itaweza sana. Ili
Ni show ijayo.
show ijayo.
Ni anniversary yetu. Wewe bana mbona tu exclusive.
Oh, nimetoka kula.
Anniversary yetu tuna mwenzi comedian wa kike ambaye tulimpoteza. Kwa ni Cheka 2 Queen's Edition.
Asante.
Sawa, mimi namaliza na ile hapa. Eric.
Speaking in spirit, man.
Amen.
Wasanii wa Kenya tunaona wameanza kwamba naona kina Eric wanaenda wanafanya show kule, kwa nini kwetu haturuhusi kufanya show? Mwamko wa nyinyi kuja Tanzania kufanya show ni kwa sababu Kenya na ile hali ambayo inaendelea.
Mimi ni wa kwanza kutoka Kenya, hata sijui kama nitarudi.
Kuna mwingine pia yuko hapa.
Kuna mwingine? Yupi?
Msanii anaimba.
Chini maji, chini maji.
Yuko Tanzania.
Yuko huko? Show, ako na show? Ah, so tuko wengi.
Na inaonekana kwa sababu ya kule mna lockdown ndio maana mnakuja huku kufanya.
Miezi saba. Miezi saba. Pia inafika wakati ama muda sasa inabidi maisha yaendelee. Na tunaomba Mungu atutunze tu, lakini maisha lazima yaendelee. Asante bro.